Je, ni sahihi kufanya mapenzi kabla ya ndoa ama sio sahihi? Wewe unafikiriaje? Wewe jibu lako likoje? Sasa leo katika Kilinge cha Wanaume, hiyo ndio mada tutakayoenda kuidiscuss. Mimi na wewe mguu kwa mguu, twende katika kilinge tukapate majibu. Je, ni sahihi kufanya mapenzi kabla ya ndoa ama sio sahihi? Leo patawaka katika Kilinge cha Wanaume. Naitwa Mombeki Crispin, hii ni Mbeki TV. Tuenzetu kilingeni. Ndoa za masingo mother zinadumu.
Ndoa ya anajua kabisa kwamba huyu mwanaume mwanamke kama mwanamke, lakini kwa
Mwanamke mwenye mtoto lakini ndio huyo mwenye tabia njema.
Mwalimu.
Mwalimu.
Mwalimu karibu.
Igwe, Igwe, Igwe.
Igwe.
Bwana salama kabisa.
Salama karibu bwana.
Karibu sana bwana. Karibu sana ndugu yangu.
Karibu bwana.
Aisee, leo
Karibu sana
Karibu.
napitia mlango huku leo.
mwalimu. Karibu sana bwana.
Leo unapita mlango wenye neema.
Leo napita mlango wenye neema.
Mlango wenye neema.
Karibu
Kuna mama yetu hapa mzee, mama wa kusingwa.
Sasa mama wa mahaba.
sana. Karibu sana ndugu yangu.
Mama wa mahaba.
Karibu sana.
Jamani, salama.
Salama kabisa mwalimu.
Salama kabisa bwana.
Eh bwana, kama nilivyokuambia safari yangu ilikuwa inaelekea katika kilinge cha wanaume kwenda kudiscuss mada yetu ile ile nilokuambia. Je, ni sahihi kushiriki je, ni sahihi kufanya mapenzi kabla ya ndoa ama sio sahihi? Na tayari nishafika katika kilinge, mada yetu tutaidiskasi hapa. Wangapi wanasema ni sahihi kufanya mapenzi kabla ya ndoa? Wawili. Vyuma vile vile, vyuma vile vile. Na wangapi wanasema sio sahihi kufanya mapenzi kabla ya ndoa?
Watu wa kutesti mitambo.
Sisi tuko upande na sio sawa kufanya mapenzi kabla ya ndoa.
Eh bwana, leo tumepata watu wawili. Huku wanasema ni sahihi kufanya mapenzi kabla ya ndoa na hawa wanasema sio sahihi kufanya mapenzi kabla ya ndoa. Sasa tutasikiza kwa namna gani ni sawa na kwa namna gani sio sawa, na tutajifunza leo. Lakini mwisho tutakuja na suluhu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwamba kipi kinatakiwa mtu uende nacho kikakusaidia katika maisha yako. Naitwa Mombeki Crispin.
Sahihi.
So kwa utambulisho tu nikwambie leo nitakuwepo na mjumbe wetu wa kwanza
Master hapa, master.
Master na Mkoko Tonombe na
Mkoko hapa.
Haji Muhammad Olizade, mzee wa Madina.
Haji Muhammad Orizade. Na wa pili dada yetu mrembo Mama Su.
Mama Sue.
Hawa ndio wajumbe wetu wa leo tutakao shiriki huu mjadala. Sasa ndugu zangu,
Naam.
mambo yako hivyo. Si ndio? Nyinyi mnasema ni sahihi kushiriki tendo la ndoa, ni sahihi kufanya mapenzi kabla ya ndoa.
Sahihi.
Nataka kabla mjaniambia usahihi uko wapi, kwanza nataka mniambie ni athari zipi zinaweza zikapatikana kama watu mkioana kabla hamja test mitambo.
Hamja testi mitambo. Athari
Athari ni zipi?
kama ulivyonitambulisha mwalimu, mimi naitwa Mkoko. Athari bwana, athari ziko nyingi sana. Athari ya kwanza ambayo mimi naiona ni hapo hapo mbele, umeelewa, kutaleta mtafaruku, kutaleta mgogoro kwenye ndoa. Kutaleta mgogoro kwa namna gani? Kwa sababu tunapojuana, tunapofanya mapenzi tunajuana wenyewe, si umeelewa eh? Tunajuana wenyewe kwamba huyu bwana huyu mimi saizi yangu au huyu bwana, umeelewa, huyu sio saizi yangu.
Hayo ni mambo ya vijana.
Ah, subiri.
Hayo ni mambo ya vijana.
Sio ujana. Kufanya mapenzi hakuna ujana, hakuna uzee.
Na ndo maana ndoa nyingi zinakufa.
Umeelewa? Ndoa haiwezi kufa. Sasa
Tulia, nyinyi za mwenu ipo. Umesema unajua ni saizi yako katika namna gani? Tufungulie.
kwa sababu mnapojuana mapema ili kuepuka huo mgogoro ambao mimi nauona unaweza
Upi tuambie? Kinabaga wapi?
mgogoro mbele inaweza ikafikia hata ndoa yenyewe kuvunjika, kwa sababu sasa unaweza ukakuta mtu, umeelewa, kwa mfano tu mtu labda ana maumbile makubwa, si umeelewa bana?
Mwenye maumbile makubwa nani hapo, mwanamke mwanaume?
Inawezekana kote pande zote mbili, inawezekana mwanamke akaa na maumbile makubwa pengine huridhiki nayo, na mwanaume pia anaweza akaa na maumbile makubwa,
Ndio, ambayo unaona haujitoshi.
Mwalimu,
umeelewa, ukashindwa kuhimili. Sasa mtu hujamjua vizuri,
hiyo sio sababu ya msingi.
Wewe tulia.
Hiyo sio sababu ya msingi.
isiyo sababu ya msingi vipi wakati lile ndo tendo ambalo linaunganisha watu?
Sasa
Unapozungumzia kufanya mapenzi ambao watu wakioana ndo inaitwa tendo la ndoa.
Alafu
Si umenielewa? Kwa hiyo hilo tendo sio la kudharau, ni tendo muhimu.
Kwa hiyo ni athari ya kwanza, hiyo ni athari ya kwanza kwamba usiposhiriki, usipofanya mapenzi na mwanamke kabla hujamuoa, unaweza ukakutana na maumbile yake yakawa makubwa.
Exactly.
Alafu ukija kumuoa ndo ukafanya naye mapenzi ukaona mbona siwezi kuhimili mzigo, unajuta.
Mbona siwezi kuhimili mzigo?
kitu kingine mwalimu,
Sawa. Kitu kingine.
ndoa ni taasisi, ndoa sheria.
Ndio.
Huwezi ukafanya kitu ambacho ufanye kama una beti.
Hautakiwi kubeti.
Yaani mimi niende nikaoe kitu ambacho sikijui, alafu baada ya kuoa tuanze kukunjana sura.
Mbuzi kwenye gunia.
We bwana, mbona hivi?
Hatutaki kuuza mbuzi kwenye gunia.
Sawa, umesema contratisi. Sasa naona nadhani athari zipo unaweza ukazipata ukimuoa mwanamke ambaye bado hujatest mitambo.
Naweza nikagundua vitu ambavyo mimi sivipendi ambavyo mwanzo nilikuwa sijui.
Vipi tu vitu vipi?
Kama alivyosema ndugu yangu hapa.
Ehe.
Kwa hiyo hiyo ndio sosi kubwa.
Unaweza ukakuta labda ana maumbile ambayo labda wewe uridhishwi nayo.
Wataishia hapo hapo, hamna kitu kingine wanaweza kuongea.
Ndio.
Hiyo tayari inakuwa ni athari kwangu mimi.
Ndio.
Tayari nitakuwa na kinyongo naye. Nitakuwa sifurahii tendo lenyewe.
Sawa, kwa athari kubwa ni kwamba utakutana na yani yale yaliyomo unakuta hayamo.
Hayamo, natarajia kitu ambacho ukijui.
Hayamo. Ndio.
Sasa
Kwenye kwenda kutana na matokeo nakuta vitu vingine tofauti.
Sawa, hilo ni jambo la kwanza. Na mimi sasa leo nimekuja kitofauti kidogo. Mimi naweka notes hivi vitu nisivisahau, si ndio? Bwana wao wameongea kitu chao hicho, si ndio? Kwamba unaweza ukakutana na vitu tofauti.
ukamkuta mwanamke ni wao.
Sasa nyinyi mmeongea, najua mtazidi kuzungumza points nyingi zaidi na athari.
Kinyume na matarajio. Ndio.
Nataka kusikia upande wa huku kwanza kabla mjazungumza athari, labda mna swali la upande wa huku ama mnaenda moja kwa moja kuzungumzia athari katika upande wenu?
Tutazungumzia athari na tutawapa swali ambalo wao kama
Tutazungumzia athari tu, tutaulizana maswali.
Ehe, ili wote.
wanaitetea hoja yao wataijibu.
Sawa.
Wajue kujini.
Sawa, karibuni sana. Athari zipi mtu anaweza akazipata ama wapendanao wanaweza wakazipata kama watafanya mapenzi kabla ya ndoa?
Athari kubwa ambayo inaenda kuwakuta mabinti wengi katika kufanya mapenzi kabla hawajaingia kwenye ndoa ni tunasema kukosa thamani kwenye maisha yao ya ndoa. Mabinti wengi sana wamekosa thamani, thamani zao.
Thamani kivipi sasa?
Thamani zao. Mwanamke unajua mwanamke tunasema mwanamke anadhaliwa na thamani. Mwanaume thamani anaitafuta, mwanamke anazaliwa na thamani.
Haya.
Moja kati ya thamani
Mwalimu, thamani anakosa vipi kama mimi?
ni lile tendo lake.
Utatuuliza, subiri, subiri, utauliza.
Subiri kwenye thamani hapo. Kwenye thamani hapo.
Mwalimu, moja kati ya thamani ya mwanamke ni lile tunda lake kuwa yani mtu anayelihitaji hajajua linapatikanaje. Hiyo ni moja kati ya thamani kubwa sana.
Ndio.
Mabinti sijui kama wananielewa.
Sasa thamani
Wanawake sijui kama wananielewa.
Kwamba lile tendo linawapa thamani kubwa wanawake kuliko wanaume.
Yaani kwenye ndoa mwanamke,
Sasa sio kwenye ndoa, kwenye mahusiano hapo
kwenye mahusiano.
kwenye mahusiano mwanamke thamani yake kwanza ni lile tendo.
ni lile dude.
Ni lile yua.
Kwa mwanaume anaweza akapata tabu ili alipate lile.
Basi yani
Ehe, hakuna kingine.
Kwa hiyo hapo akishiriki tendo na maana thamani yake yame.
mwanaume
Yote imeshuka.
hilo ni sababu, hiyo yani hiyo ni athari kubwa sana.
Sasa mwalimu,
Mwanamke anapunguza sana, sio kupunguza, wengine huwa wanatoa kabisa.
hilo mimi nalikataa.
Ndio maana mtu anaingia kwenye ndoa miezi miwili, jamaa mzigo kashauchoka.
Aenda kucheki nani?
Mbona ngoma ndo ile ile kila siku, ujue kama unakula ile makande asubuhi, makande mchana, mbona ndo yale yale.
Mwalimu, hilo mimi
Haya, wewe utakuja notice swali lako
hapo hapo kabla sijasahau, nitasahau.
Sawa.
Hapo kwenye thamani. Wewe umesema thamani kwamba ile sijui mwanamke sijui tunda ni kitu muhimu sijui nini.
Yeah. Yes.
Hiyo ni thamani ambayo wewe unaijua. Lakini thamani pia ya mwanamke ni kuingia kwenye ndoa. Sasa thamani ambayo sisi tunaizungumzia. Mimi umenipa utamu. Umeelewa?
Ndio.
Nimekolea. Si umeelewa? Nimependa utamu. Si umeelewa?
Ndio maana oa
Nimekuoa.
Aha.
Hiyo si ndio thamani ambayo mwanamke anataka.
ndio thamani
Okay.
Sasa kuna ubaya hapo?
ambayo mimi
Hawa watu bwana, watu wanasema kwamba yani tendo la ndoa linatupa sisi pia.
Kuna ubaya hapo?
na kwa nini?
Of course not kufanya mapenzi inatupa sisi ushawishi wa kuoa.
Wa kuoa.
Hawa watu ndio wamesema.
Kweli
Ndo nasema kwa hao kwa uelewa wao wanaona wako sawa, lakini wanawake wengi wanapokosea ni hapo
wao vijana wana sawa, lakini si sawa.
Ah, sasa wewe nimekuelewa. Sasa na wewe pia nawaelewa vizuri kwamba wewe unataka kupima kama yaliomo yamo ili
Ndio.
Ya
uoe. Kwa hiyo ukikuta hayamo hauoi.
au
Sio ndio.
Hiyo hasara inakuja kuwa
kwa wanawake.
kwa
Alafu mwalimu sikiza kitu kimoja.
Eh. Ndio.
Tunachokiongea sisi yani hakimprotect mwanaume tupu.
Ndio.
Hata mwanamke mwenyewe.
Kinamprotect hata mwanamke.
hapana, mwanamke kinamprotect vipi?
Kinamprotect vipi mwalimu?
Ushanielewa?
Ndio.
Ilipo pande zote mbili.
Anaweza kaolewa na mimi akataka tukutane, baada ya kumuoa aenda kutana na namna gani tena na kuandika.
Na namna gani nini?
Kimoja chali.
Bwana.
Yaani
Kimoja chali.
Kimoja maswala kimoja chali, maswala ndo kama
yoyote, nisikilizeni. Yaani
Kibamia.
vipi tena haya kuna
yoyote.
Au
Yaani
vibamia tena.
kibamia.
yoyote
Sawa.
Inakuwaje sasa?
matarajio huko.
Kokovyo huku anakuja watajibu maswali yote sawa.
Yaani lazima tufahamiane.
Hizo ni moja ya athari. Na wao wamezidi kuongea kwamba
Hiyo ni athari moja kubwa sana.
hawa bwana wakishakupita na wewe wanaweza wakakukimbia.
Mwanamke thamani yako inapotea.
Iko hivyo. Inapotea ndo basi.
Yaani watu wanawapoteza watu wao muhimu. Nadhani sio kama unanielewa mwalimu.
Na kuelewa mwalimu kwa
Wanawake, wanaume wanawapoteza watu wao muhimu kwa sababu ya haraka haraka ya kushiriki tendo.
Unakutana na kasoro ambayo ile kasoro ingekukuta ndani ya ndoa, ungesema hii ni yangu na hii lazima tuitafutie dawa.
Ungevumilia, ungeivumilia.
Mambo ya kupigwa hayo.
Sio kweli.
Yaani hapo
Ipo, ni kweli.
Sio kweli.
nimepigwa yani.
Sawa.
Yaani ndio kweli.
Yaani nimepigwa.
Mwalimu, sijui watu wanatathmini vipi kwenye
Sio kweli. Sio kweli.
Bwana, hapo nimepigwa.
masuala ya mahusiano au ndoa, ila
Hapo ndoa ishavunjika sasa.
Hapo nimepigwa.
hakuna ndoa inayovunjika.
Kuvunjika, hamna ndoa inavunjika hivyo.
Ndoa inaingia dosari hiyo.
Unapokubaliana kuingia na mtu kwenye ndoa
Hapo ndoa ishavunjika.
Kwamba wanaongea kwamba hizo kasoro ambazo nyinyi mnaziona ni sehemu ya kutooa, ushamfikiria pia huyo mwanamke utakayemwacha ushamtumia, inabidi atumiwe na wangapi
Utake mwache na hilo
ili kupata kuolewa,
mpaka aje kuolewa,
Hakuna mtu sikiliza, ninachokipenda mimi sio ninachokipenda wewe bwana.
Anakipenda mwingine.
Sisi
au sio?
Mimi nakichukia hiki, kuna mwingine anakipenda.
tunafahamiana hapo. Kuna mtu anakipenda.
Bwana, nikija kwa mama pale, umewasikia bwana hawa watu wanakuambia lazima kwanza watesti mitambo.
Kwa atapata mtu mwingine. Lazima.
Ah, hiyo sheria.
Hiyo ndio interview yao. Mwenzako hapa kazungumza vizuri kwamba moja ya thamani ya mwanamke ni lile tendo. Ushanifahamu, mwanamke ni uzao, mwanamke ni mama. Kwa hiyo kitu kinachomheshimisha ni lile tendo. Na ndio maana wapo wanaume wengine wanaweza wakakunyemelea kwa sababu ya kulipata lile tendo. Sio kila mtu anakunyemelea anataka kukuoa.
kweli.
Mwingine anataka kukufunua. Kwa hiyo ili kulinda hiyo thamani na heshima yako, lile tendo usilione la kipuuzi ukaligawa gawa ovyo. Litakushusha. Hawa wamesema hawawezi kuuzua mbuzi kwenye gunia. Kitu kitakachopa ushawishi wewe kukuoa, mojawapo ni kufanya mapenzi na wewe, kupata utamu, ndo wajue utamu wako unakidhi vigezo vya kuolewa ama havikidhi vigezo vya kuolewa. Wewe umesema sio sahihi kushiriki mapenzi kabla ya ndoa. Sasa tuambie athari zipi unaweza ukazipata, labda na wewe utakuwa una experience kupitia mazungumzo na wanawake wenzako labda.
Nashukuru sana mwalimu kwa kunikaribisha. Mimi naitwa kwa jina naitwa Mama Sue. Niko nataka niseme hivi au niwafahamishe wenzangu kwamba unajua sisi wanawake tukitaka kujitambua kwanza, cha kwanza tukiwa tunataka kujitambua kama sisi ni wanawake au sisi tuna thamani ya kitu katika ulimwengu.
Ndio. Ndio.
Cha kwanza inabidi tujijue sisi utu wetu ni uko wapi, kuliko mwanamume mfano anakuja kutongoza siku ya kwanza, ya pili, afu unaenda. Ukienda, je, yule mwanamume unajuaje kama ana malengo na wewe? Yaani tusikurupuke kwamba tumesema kwamba tumetongozwa au yule mwanamume anataka hivi anataka vile. Je, yule mwanamume je ana malengo na wewe? Au kwamba hao wamesema kwamba oh, sisi wanawake kwamba anataka kuangalia maumbile. Je, wao maumbile yao atakuwa sahihi? Kwanza na kingine kwamba kwenye maumbile ama kwenye mahusiano sio kwamba kuangalia maumbile. Kwenye mahusiano twende kama kweli mtu una nia na wewe, bwana mimi nina nia na wewe, nataka nije nikuoe. Kasoro au tofauti tutazikuta tukiwa ndani.
zipo, binadamu wanaumbiwa.
Binadamu hamna binadamu anayekosa kasoro.
Bila kuziona.
Zipo. Wewe labda mimi umeniona labda inafiti.
Ndo mambo ya mbuzi kwenye gunia.
Tumeona yani ndio ushanichunguza tushafanya ina tight.
Ina tight. Ndio.
Tukariziana kwamba basi mimi nakuoa. Je, kasoro zangu zingine unazijua?
Nitazivumilia.
Hapo sasa.
Yeah.
Hilo ndo la kwanza. Je, kama utaweza kuzivumilia kasoro zangu nyingine kisa huku ina tight? Kwamba kwa nini usivumilie kabla mimi kwenda kujamiana na wewe?
Sasa hizo kasoro.
Yani kabla mjaja namweka hapa sawa kabisa kwa hicho kusema kwamba kuna hiyo mmesema kwenye kutaiti, mmoja wapo ya kitu kutaiti. Lakini amezungumza kwamba kuna kasoro nyingine kama unaweza kuzivumilia hizo kasoro nyingine tofauti na kutaiti. Ukimkuta hata kama itaiti, hiyo inashindwaje kuivumilia
Kuivumilia
Sasa iko hivi.
ikiwa mengine yote yapo pia na unaweza
yapo,
Hizo kasoro zingine solution zake zipo.
kuyavumilia? Sawa, anaendelea, mtarudi, anaendelea, mtarudi. Sawa.
hakuna kasoro, yani siku zote hakuna kasoro inayokosa solution. Kama utakuja kuweza kuvumilia kwamba nani
Yes.
Ana mdomo sana, anaongea sana, ujeuri.
kasoro zingine, yani hizo zote, hakuna mwanamume anayependa mdomo, lakini sisi wanawake wengine tuko tuna tabia hizo za kubia,
Yes.
Lakini mwanaume anayupo.
lakini mwanamume unaweza kuvumilia. Sababu kunivumilia mimi kunikuta kwamba ni kubwa, yani hiyo haiwezekani.
Na vitu vinatibika.
Ndio haiwezekani kukuvumilia sasa.
Vinatibika.
Vinatibika.
Kwani ni ugonjwa? Kwani kuwa na kubwa ni ugonjwa?
Si
Sio
Sio ugonjwa.
ugonjwa, wengine ni maumbile.
ugonjwa. Ndio naambia
Ndio, ndo hayo mimi sitaki sasa.
Wengine ni maumbile.
mwalimu.
Na haya ni maumbile.
Ndio maana mwalimu, ndio maana watu wengine.
Ndio maana sisi wengine wanawake tunajua hata kama ukiwa unatumika, ukitaka labda mwanamume umuongopee, labda mimi hapa niko bikra, vitu kibao vipo vya kufanya ili mradi uko hivyo tight.
Muona mwalimu? Muona mwalimu?
Kwamba kumbe inaweza nikawa kweli ni size ni kubwa, lakini kwa pamoja tukashirikiana tukairudisha.
Iwe aiwa.
Ukitaka irudishwe inarudishwa.
Ipo.
Mkitaka ngoma irudishwe size inarudishwa.
Yaani ipo.
Yaani hiyo sio
Hapo utakuwa umefeki, hapo
Hata ukitaka
sababu
utakuwa umefeki.
nini we tight.
mwalimu, hiyo sio sababu.
Hata ukitaka yani uikute tena tunda liko bichi, pia tuna uwezo kufanya hivyo na likawa.
Hawa muona mwalimu, mambo ya
Safi.
Sasa kama
Ndio sisi tunataka
Safi.
wanaweza kufanya hivyo.
Sasa tulia sasa.
litaa, ndio sisi tunataka liwe sasa.
Nyinyi mnataka kudanganywa, si ndio?
Ndio tunataka liwe bichi, ndio
Haya,
Hawa wanataka
tunataka liwe bichi.
tunaendelea.
kudanganywa
Sasa tunaendelea. Kwa hiyo moja athari unaweza kuipata ni hiyo kutumika na kuachwa, kwa sababu unakosa
na kuachwa.
uvumilivu, yaani unakosa
Aiwa.
uhakika wa huyu kweli ndio yeye.
Ya huyu kweli, au unaweza ukatumika ukaja ile siku unaenda Kutumika yule hakutaki tena, akakupa ujauzito,
mtu ule wa uhakika.
Sasa mwalimu,
akakukimbia. Yaani pia nawe ukashakuharibia malengo yako.
Yes.
Hiyo kwa athari unaweza ukapata ni hizo mimba zisizotarajiwa.
Mimba zisizotarajiwa, mwanamume hana malengo na wewe.
Mwanaume hana malengo na wewe.
Wanaume sahihi.
Kataka tu kukufunua, kakufunua kakuta wewe sio kukuoa, kakimbia kakuachia mimba.
Kafunua kakimbia akakuacha mimba.
Sasa kosa si ameshafanya yeye kwa sababu hamjajuana.
alafu mwalimu sikiliza.
Yaani hizo athari za kukimbiwa.
Sasa kwa mfano nisikize, kwa mfano
Si umeelewa?
Mimi nataka kumjibu.
nisikize. Sawa, unamjibu. Kwa mfano, kwanza mjibu, sawa.
Ni kwamba kuna dawa ambazo sijui wenyewe wanawake wanajua kwamba inaweza ikamrudisha yeye maumbile akawa madogo na mimi nikaenjoy.
Maumbile yakawa madogo. Ndio.
Sasa si point yetu iko wapi?
Kwa maana unataka hiyo dawa itumiwe sasa.
Mimi nikikutana naye first time, mimi nitajua kama katumia dawa.
Huwezi kujua, utaona mzigo uko sawa.
Sasa
Shanifahamu?
ndo hiki mimi nimekufahamu. Sasa ndo hiki tukija kuongea kwa mapana. Katumia hiyo dawa kukulaghai wewe uingie naye katika ndoa. Hiyo dawa haiwezi kumfanya mtumwa akawa anaitumia miaka yote.
Yes.
Kweli?
Umeshamuoa kwa kuona ile tight ya siku ile ya kwanza uliokutana naye.
Ya siku ya kwanza,
Umeingia kwenye ndoa umekutana dawa haitumiki tena, dude limekuja
Dude unafanyaje?
Kwa sababu mwalimu
limelili mwa. Nini kinatokea?
Si ndo nitamuuliza?
Sasa sikiliza.
Namuuliza vipi, mbona sasa hivi hali hii
Alafu kitu
Wewe akikwambia
inakuwaje?
mimi nataka nimuulize.
labda maumbile yako yako hivyo.
Na kuomba mama, nataka niwaulize.
Maumbile ya nani?
Umeona wanawake wengi wanaingia, wengine tunaitaga demu amekutana na msela nini?
Ndio.
Msela ndo bana mimi nakuoa leo bana, njoo test mitambo. Jamaa kaupaka, sijui vijana wanaita mkongo, kafunga mavilemba sijui wenyewe wanasema, kanywa na mividonge nini,
Mkongo.
Ndio.
inapigika show kweli kweli. Mwanamke akamaliza kalala, hataki tena.
Ndio.
Vurugu kitanda kama hataki kibomoke nini. Basi nakwambia mwanamke anatoka anamwambia mpaka mama yake, mama yule ndo mwanaume, yule ndo.
sasa sio mapenzi.
Lakini ukishaingia kwenye mahusiano, ukishaingia kwenye ndoa ile pika pakua, hayo mambo hakuna.
Hawezi kutumia tena.
Kuna ile mizuka ya haraka, mtu anaosha vyombo kaona kama yeye kamzuka anaingia ndani. Kwa hiyo nakuta ndani
Sasa
Hawezi kutumia tena ile.
ta ta ta, shughuli imeisha.
mwalimu, umeona sasa ye mwenyewe amesema ukisha test ina maana ishakupelekea kwenye ndoa, ina maana simsha test.
Kwa hiyo maana yake sasa.
Si umeelewa? Si ushaona kwamba huyu jamaa show yake ya kibabe, hata kama kapaka mkongo si nini, lakini si ndo msha test mwanzoni.
Sasa je hapo?
Sisi ndo tatizo letu.
Sasa athari yake.
Ina maana nikishaingia kwenye ndoa na yeye atanivumilia tu.
Sasa athari yake ni ipi unaijua?
Athari yake ushaijua?
Athari yake ya hiyo.
Unajua athari yake?
Atalia nini?
Ya hiyo umepaka mkongo siku ya kwanza afu ukija kuoa mkongo haupo.
Ya hiyo hamna.
Hata sasa na wao
Athari yake ni ipi? Athari yake ni ipi?
Athari yake ni ipi?
athari ya nini?
Hiyo.
Tutavumiliana, hamna athari, tutavumiliana vipi sasa?
Mbona mwenzako ukikuta
Tutavumiliana.
Kwa hivyo
basi ndio msubiri sasa na wewe mtesti mitambo, mkiingia kwenye ndoa mtavumiliana.
Ndio tutest. Kusubiri hapana.
Mbona wewe hutaki?
Hapana, hapana.
iko hivyo.
Hicho ndo kitu cha umuhimu.
Hapana. Hakuna kusubiri.
Kama mnataka kuvumiliana inabidi mvumilie tu.
Hicho na
Sawa, tumezungumza hapa, tumezungumza na tumesogea bwana, mada yetu inazidi kunoga. Si ndio? Tunazungumzia swala zima la je, ni sahihi kufanya mapenzi kabla ya ndoa ama watu waoane kwanza kisha ndio wafanye mapenzi. Sasa nataka mniambie faida basi. Maana pale nimesema athari mnazoweza kuzipata mkioa kabla ya kutesti mitambo.
Kuzipata. Ndio.
Sasa faida gani unaweza ukazipata ukitesti mitambo afu ndio ukaoa?
Faida ziko nyingi sana mwalimu.
Ndio.
Moja ambayo ni kubwa ambayo mimi naiona, kwanza mkifanya mapenzi kabla mjaingia kwenye agano kubwa kama kuoana, umeelewa? Tukishafanya mapenzi, tukisha wewe ukiniridhia na mimi nikikuridhia, kwanza mapenzi yanakuwa yananoga.
Katika namna ya mnajuana kwamba huyu nikimgeuza hivi, huyu nikimweka hapa, huyu nikimweka
Tendo linanogesha. Naam, kwa na lile na lile.
Na mnafahamiana
hapa, imo.
Si unaelewa mwalimu eh?
kiundani.
Kwamba vipi? Mimi namjua na yeye ananijua.
Wewe haiwezekani
Yeye kaniridhia na mimi nimemridhia.
nyumba ya kwako hapo hujui taa zinawashwa wapi.
Mapenzi yananoga.
Sasa inakuwaje?
Kwa hiyo jambo la faida ya kwanza ni kwamba mnajuana sasa.
vijana wao.
Na
Naingia katika ndoa na mtu ambaye namjua, ili aridhike nafanya nini, ili afanye hivi nafanya nini,
Kiundani. Fahamu, naam, naam.
umemaliza.
amwanzi mwanzo.
Naam.
Umemaliza.
Hiyo faida kwa kuna nyingine yoyote?
Nyingine zipo nyingi.
Ipi?
Nyingi, yani tukisha, yani kwanza tunakuwa kama alivyosema, yani tunakuwa tunajuana. Yani ile kwetu sisi tunakuwa kama tunaenda kuthibitisha. Ushanielewa?
Ndio.
Kwetu si kipya kinakuwa hamna. Ushanielewa vizuri?
Ndio.
Ndio.
Na kwa kuongezea hapo hapo, kwa kuongezea siku hizi na pia tuna test mitambo, na pia wa vijana kama mimi, yani vijana kama mimi, si tuna test kabisa anazaa.
Yani umpe na mimba kabisa kabla hata ndoa.
Sasa naona
Sio.
Tuna testi kabisa kwamba huyu anazaa.
Ndo maana mwalimu, ndoa nyingi sana
Azai. Mama Azai.
Si umeelewa?
zinavunjika.
Ndo mambo ya single mothers haya.
Sasa wewe unaweza ukalima shamba ambalo haliwezi kutoa mazao. Wewe unaweza ukalima.
Kuhusiana na mambo ya uzazi jamani, kuna mahospitalini, kuna vipimo unaweza ukachukua na
Kote na wote.
Kuna wagumba, mwalimu, kuna wagumba.
mwanamke kabla hujamuoa.
Na mwanamume pia Mungu hayupo.
Unapima kabla hujamuoa basi, kwani huwezi kwenda kupima?
Ndio unapima sasa, ndio unapima.
Sio kupima kwa tendo, kapima hospitali bwana, huyo mayai yake yako vizuri na
Hayo mambo ya
Sasa
nini.
program za hela hayo, sio kila mtu ana hela shehe.
ndo mpaka nikijua azai ndo tutaenda kupima, lakini lazima nipime kwanza, lazima ni test kwanza miezi miwili, miezi mitatu yaliyomo yamo. Lazima kwanza.
Haya, umempa huo ujauzito, nini kinachofuata?
Lakini
Sasa hapo, sasa si ndo unajua huyu mama mtu?
Anatoa au inabidi ndio uoe sasa?
Uhakika anatoa vipi wakati naoa?
Si ndo unajua huyu mama mtu sasa? Sasa si ndoa inakuja, watu wanaoa ndoa, tunaona
Kwamba wewe lazima kwanza mwanamke umpe mimba ndio umuoe.
lazima nijue shamba linamea mazao.
Ndo hizo ndoa zinakaa miezi 5.
Si umeelewa? Mimi
Kwa faida ya pili ni kwamba kuhusiana na swala la uzazi, unatafuta uhakika kwamba huyu mwanamke ni ana uzao au
naam.
Hili
Ana
sio?
shamba hili.
uzao. Hicho ni kitu kibaya.
Kwa hiyo ni ya pili. Ya kwanza ni hiyo kwamba mtajuana, kwa mtajua namna gani ya kushiriki tendo na kufurahishana.
Ukiona
Naam.
La pili ni uzao. Wewe utatest kujua kwamba bwana huyu mtu yuko vizuri, si ndio?
uzao ndio.
nasubiri atapiga.
Sawa, hizo ni faida ambazo unaweza ukazipata kwa kuharakisha kushiriki tendo la ndoa.
Naam.
Bwana, hizo ndo faida zao.
Sio kuharakisha.
Tumezisikia mwalimu, hazina nguvu sana, ni za kawaida, ni za vijana tu, ni za vijana tu.
Za matamanio au? Bwana, mnawasikia hawa?
Wamekaa wametamani tamani vitu.
Hamna.
Sasa nyinyi mnatuambiaje faida unazoweza kuzipata kwa kusubiri na ukalifanya lile tendo katika ndoa?
Kwanza sijui kwanza nikupe mfano gani mwalimu. Unajua ukiwa unaenda sehemu ambayo hauifahamu, wewe unaenda sehemu ambayo hauifahamu, kila njia unapopita unakuta njia ni mpya, unafungua, hata kama ni zawadi box unalifungua, yani hulijui ile shauku ambayo unakuwa nayo,
Bwana atuletea movie.
Excited, shauku.
ile shauku ambayo unakuwa nayo,
Bwana atuletea movie kwenye maisha ya kweli.
Yaani ndio
Anaita movie.
Kwenye maisha ya
iko hivyo.
Kwa hiyo huyu anaweza kanunua
kweli.
unaelewa mwalimu?
mbuzi kwenye gunia.
Ngoja nisikilizeni, ngoja
Mapema.
Anaweza kununua mbuzi kwenye gunia.
nisikilizeni mwalimu,
Unaweza kununua mbuzi kwenye gunia.
Hauwezekani ukanunua mbuzi.
ile shauku ambayo unakuwa nayo
Yaani mwanamke ana mbuzi tofauti.
Ukikuta fisi
mwalimu,
Tofauti.
Yaani sana unategemea kipo
hayo ni maneno
haiwezekani.
kumbe hakipo.
madogo sana.
Sawa, anakwambia ni mwacheni, yeah, hizi faida zipo kwa upande wao.
Sawa,
Anataka kuambia
Ile
tunamsikiliza.
watu waelewe faida watakaoipata.
yes, umeona ile shauku ambayo mtu anakuwa nayo wakati anapata kitu kipya ambacho hakijui.
Ndio.
Sasa hiyo shauku ni level yake ni ndogo sana kuliko shauku ya mtu ambaye ndo umemaliza pale ndoa, labda tunasema ile umemaliza share shakabidhi pale.
Mnajuana.
Yaani ngoma unaiona ile pale, sijawahi gusa, sijawahi.
Ngapi?
Mwalimu, sijui nikwambiaje.
Yaani unawaza yani nitakutana nini yani?
Kuna namna yule mwanamke mwenyewe anapokuwaza wewe hivi
Sasa hao watakutana na maswali mawili ya kujibu.
Sawa, yaandae.
leo. Yaani nakwambia kwanza saba mtaziona chache kama tatu.
Kweli
Saba kama tatu.
Kwa faida ya kwanza ni ile shauku ya kukutana na mkeo kwa mara ya
Shauku ambao
kwa mara ya kwanza.
kwanza.
hamjawahi kufanya kitu chochote. Mwalimu, hiyo ndoa ikivunjika,
Ukimkuta na vidonda.
Wana maswali mawili ya kujibu.
hiyo ndoa ikivunjika, hayo mahusiano yakivunjika.
Ukimkuta na vidonda.
Sasa ngoja.
Bwana, hebu acha masiara bwana, acha utani
Ukimkuta na vidonda.
Hapana, hamna masiara, maisha ya kweli.
bwana.
Mwalimu,
Maisha ya kweli.
Na huwezi kukuta kidonda.
Acha kufikiria negative. Acha watuambie vitu kwanza.
kwa nini ukae kwenye dunia?
Tutarudi, andaa maswali.
Hamna, wewe mbona positive tu?
Kwa nini ukae kwenye dunia ya kuwaza tu mambo ambayo haiwezekani?
Nitakuta kitu fulani.
Hapana, tunaongelea kwenye mambo
Sawa, jambo la kwanza ni unakuwa excited kwamba leo naenda kushiriki na mke wangu kwa mara ya kwanza.
unakuwa excited sana na kwa mara ya kwanza mapenzi yanakuwa yako juu, hisia.
Ni mke wangu wa ndoa.
Tuna swala kubwa sana nilisahau. Swala la hisia kwenye mapenzi ni kitu kimoja kubwa sana bana. Mtu uliozoeana ashaanza kuipiga kabla hata hamjaingia kwenye ndoa, hamjaingia kwenye mahusiano. Hisia zenu ziko chini. Huo ni ukweli. Nadhani watu wanajua. Wanawake wengi wanajua kuna watu anaingia kwenye ndoa na mtu siku ya pili tu unakuta mtu anasurura mitaani.
Ndio.
Sababu nini?
Sishamzoea.
Bana ile nimemwoa demu wangu yule bana alikuwa anapika pakua
Hisia. Anaongelea hisia.
Akupoteza
pale.
Mazoea.
Mazoea na mazoea akishaingia kwenye mahusiano hamna tena shughuli.
Hamna kitu.
Akili ishamzoea mtu. Ndio kama nitoa mfano pa unakula makande.
Hayo ndo yale unaweza.
Hivyo mtu siku ya harusi yako amekupa makande yale yale ambayo unayala kila siku nyumbani. Utagusa kidogo unaacha.
Utasha.
Sio kweli.
Kwa faida ya kwanza ameongea pia kitu kingine hapa kwamba faida ya kwanza ni hiyo kwamba utakuwa excited, shauku, lakini faida nyingine hapo japokuwa hajaiweka hajaipa highlights, lakini kamaanisha kwamba ukiwa unapata kila kitu unachoweza kukipata katika ndoa kabla hujaoa, unaweza kukosa shauku ya kuoa.
Yes. Yes.
Sio kweli.
Yes.
Inategemea
Hapana wewe.
Kwamba utamu unapewa, msosi unapewa,
unakipataje bwana. Inategemea unakipataje.
Hapana.
kila kitu unapewa, inakulemaza.
Kila kitu unapewa na pia utachelewa.
Yes.
Haiwezi kulemaa.
Na
Utaona mbona mimi gani?
Hivi wewe mwalimu, hebu ngoja nikuulize kitu.
Utamu unaendelea.
naenda huko.
Utamu unaendelea.
Mwalimu,
Mwalimu ndo naenda huko.
Unalemaa vipi?
sikiliza bwana.
Mwalimu ndo naenda huko.
Unaweza kusemaje?
Si vijana kabla yani mpaka inakuja inafika level ya mimi nataka kuoa. Mishale kibao huko shapita nayo. Sijui unanielewa?
Wewe umeoa? Wewe umeoa?
Mimi sijaoa.
Ubewe bikira wewe.
Wewe Bikra.
Sasa si ndio hiyo anachoongea mwamba?
Ah, kono mpaka sasa hivi bado unawatest, hujampata tight.
Yaani wewe huwezi ukaniambia eti mimi
Mpaka leo.
Ndio mwalimu, nataka kumwambia
siwezi kufanya kile kitu eti mpaka nije nioe.
Sio kweli.
Sawa, sawa, tulia.
Usi uongo.
mwalimu faida ya pili.
Anakuja huyo hapa, anaendelea. Ndio faida ya pili.
Faida ya pili kwa mwanamke, kwa mwanaume ambaye
Afu anatupotezea maswali, unajua wanaongea sana, tupotezea maswali hapa.
yani hii ni unasikia mwalimu, faida ya pili kwa mwanamke na mwanaume kuto kushiriki kwa kufanya mapenzi kabla ya ndoa.
Mtapiga juu kwa juu, yakitokea pigeni na waruhusu. Ndio.
Kwanza unaenda ujue naongea swala la ndoa, naongea kila siku hapa. Ndoa ni uvumilivu katika shida na raha.
Kweli na raha.
Vijana wengi wanasahau hiyo fundamental basic ya ndoa. Ndoa ni uvumilivu wa shida na raha.
Ndoa sio.
Mara ya kwanza
Lakini wanawake wengi wamepoteza watu sahihi kwa sababu ya hivyo vitu hivyo hivyo.
huwa anaongea kitu gani?
Ah, bana yule jamaa hawezi wanawake
Huwa anaongea kitu gani?
Aha,
wanasema
Wewe mwalimu sikiliza.
thamani ya pili haipo tu kwa mwanaume, inakuja kwa mwanamke mwenyewe.
yes.
Kwamba unaweza ukakataa kuolewa na mtu kwa sababu unaona hakuridhishi.
Ndio.
Sasa shauku.
Kumbe usingeshiriki naye,
Kumbe ungeingia naye kwenye ndoa, ungemvumilia na ungempikia makakula.
ni mwanaume sahihi,
Sasa mambo ya kuvumiliana manake ushakosea.
Ungeona huu mzigo ushaubeba.
Yaani sasa hapo
ungetengeneza
Msalaba ushakuwa wangu.
Lazima
sasa unaona sasa ushabeba
Mwalimu,
Lazima maji ishavulia nguo.
taji la miba.
sasa
lazima uyaoge.
sasa maneno si ndo
Ushabeba
unakuja
hayo, maneno si ndo hayo.
taji la miba sasa hapo.
Ndio sisi
Maneno.
mwalimu.
tunachokitaka, si hatutaki uvumilivu.
Sasa hatutaki si kubeba mizigo ya kilazima.
Si umeelewa?
Ah, umeona hapo alivyosema?
Kwa ukisha testi kama unaona hakufai, si unapiga chini.
Umemsikia alivyosema? Ah, umemsikia alivyosema?
Achana hiyo.
Sasa tukasemaje? Kwa ajili gani watumie watu hivyo?
Ah, sasa
Amesema hapa,
Kwenye kufaa uchaguzi.
utakaa hapo bila kutesti mitambo.
amesemaje? Amesemaje? Ukitumiwa sasa kama hivyo, kwa mfano nyinyi mnaongea kwamba kwa hao wanawake tu. Sometimes unaweza kumkuta mwanamke ametaiti.
Yes.
Sawa, wewe unataka kumuoa, ila mwanamke kakukuta wewe kibamia.
Aya.
Hataki umuoe.
Inakuwaje?
Sawa.
Tunamalizana kinyamwezi.
Sawa.
Ah, sasa ndio maana yake mkiwa katika ndoa, maana yake
Anikatae.
Lazima uvumiliane.
mkishakuwa katika ndoa, maji mnakuwa mshavulia nguo,
Ushakosea tena.
Lazima uyagonge.
mnajikuta tatizo
Ndio.
Sasa ndoa.
lako ni la huyu na la huyu.
Sasa ndoa itakuwa
Kweli.
Ndio hii kwenye shida na raha.
tena haina nguvu hiyo.
Mwalimu, ndoa sio uvumilivu, ndoa sehemu ya kuenjoy.
Ndoa haina nguvu sasa hiyo.
Sio kweli.
Lazima ukatafute msaada hapo.
Inabidi sasa hilo nalo la kuvumilia.
Mwalimu, vijana
Wewe vipi bwana?
Anaposema kwamba ndoa
lazima ndoa
Hiyo ndoa
sio
ziwashinde.
matatizo.
uvumilivu, je, unapokuwa umefeli inakuwaje?
Sawa, tunamsikiza mama sasa hapa. Sawa. Ametuambia mambo mawili makubwa, si ndio? Cha kwanza ndio hicho, unakuwa na shauku.
Mimi nataka nimuulize swali bwana,
Yes.
Au anataka kumuuliza?
alafu umenikatisha.
Sawa, muulize, muulize.
Haya, uliza.
Huwa ananiambia eti oh, ushaoa, mkishaoana mnakuwa na shauku ya kwenda kukutana na mpenzi wako kwa mara ya kwanza, amini mkeo. Au vipi bwana, kwa mara ya kwanza unakuwa haya sasa, hiyo mara ya kwanza hiyo. Nakutana pale, mimi na kibamia. Wewe ndo kama vile dirisha.
Bwawa,
Ah, si fedha, yani ndo first time tunaanza kuvumiliana tena.
Kuna maisha. Kuna maisha.
Na
Mwalimu,
Kwa hiyo
ngoja nimsaidie
Yaani kwa mara ya kwanza tu tunaanza kuvumiliana.
wangefanya before.
Atawajibu, atawajibu. Ulizeni maswali yenu sasa hivi, nampa yule atawajibu mwenyewe.
Alafu hapo tayari tunaanza kuvumiliana. Swali la kwanza hilo.
Kwamba hiyo sasa alosema excited, siku ya kwanza ukikutana na yaliyomo ayamo inakukata.
Siku ya kwanza ile hamu ambayo mimi nilikuwa naitegemea na nadhani tunafahamiana kwamba unapokuwa na hata na demu mtu ambaye umempata labda umemtongoza siku ya kwanza, ya nne, ya tano akakubali, kuna hali fulani unakuwa nayo kwamba da, yule demu leo sana au vipi? Yaani kuna hali ambayo unakuwa nayo kwamba
Leo mzigo leo utatoka safi.
Leo kazi kazi.
yule mtoto mzuri leo naenda kuishi. Alafu kwenye kwenda kuishi naenda kukuta vitu tofauti na ulivyokuwa unavifikiria.
Mazingira sio.
Ne.
Tayari nakutoa kwenye game.
Kwa matarajio yako sio vile viuno vilivyoona kwenye baikoko ukajua viuno nitapewa kitandani hivi.
Kule
Aji tena.
Ile tingisha moja moja unaona na mimi nitaenda kutingishiwa kama hivi.
unakuta tayari maswali yanakuwa kibao kitandani.
Ukienda unakuta mtoto gogo.
Wewe kama chatu.
Haya, maswali yanakuwa kibao kitandani. Bado sijamaliza, ngoja kwanza.
mwalimu, utamjuaje mtu kwa siku
Tulia, tulia,
Sijamaliza.
moja?
tulia, malize, tulia, malize.
Tulia kwanza ule nyundo, tulia ule nyundo. Maswali yanakuwa kibao kitandani, huko na mtu akili zako zinaona da, hapa nishafeli, tendo linakufa.
Shafeli.
Hiyo moja.
Ndio.
Mbili, kwa mfano, huu sasa ni mfano. Mimi ni Mkristo na nadhani kila mtu anajua mambo ya Kikristo, ndoa zake zinakuwa vipi.
Kufa na kuzikana.
Sio, unanifahamu?
Kufa na kuzikana.
Wakristo hawajui mambo ya kukosea kwenye ndoa.
Ndio.
Ni aheri hata Muislamu naweza nikaoa au nikaona nimefeli abaliji nikaenda nikachukua mwingine. Lakini mimi nikishaoa imeisha. Haya ndo naoa naenda kuta tena ndo hiyo, maana yake tayari nishapigwa tena hapo yani.
Yaani kwamba ndo sasa ndo uwezi kumwacha na wewe hujaridhika naye.
Nishapigwa tena na sitokaa nioe mpaka nife.
Mwalimu, nataka kumjibu.
Bwana ameongea vitu vyake viwili.
Nataka kumjibu hiyo swali lake la pili.
Ndio.
Natamani kabla hujaja wewe
Sioi mpaka nife.
Ndio.
kwanza aongee pale mwanamama kwa sababu mengi yamemwangukia kwamba watu wanaingia na wewe unavyotaka wewe watu waonje
Yeah. Yeah.
Yaani hapo shekhe.
utamu wakati wa ndoa. Wanaonja utamu na wewe siku hiyo ya fungate wanakutana na njia ni kubwa, wao watoshwa na vibamia, ama wanakutana na yale yaliyomo kitandani ni gogo, hawatojisikia tena kuendelea na wewe. Usi unatuambia nini?
Yani
Alafu nilikuwa nataka niongezee hapo kwa mwalimu, unaposema tunakuta njia kubwa, sisi hapa elewa hatupo kwenye upande wa wanawake tu.
Yeah. Ndio.
Tupo hadi kwenye upande wa sio wenyewe wa kiume.
Wanaume.
Yawezekana yeye hana njia kubwa, njia zake yuko fresh, lakini mimi nakibamia,
Lakini mimi nina kibamia.
Kwamba wewe ukiwa na vibamia huyu kisha kwamba anakuvumilia.
inakuwaje tayari
Hawezi kukaza, hawezi kuvumilia bwana.
anavumilia? Nani kasema? Yaani hapa
Sikasema mwenyewe
Sasa
nani
hapa.
utamvumilia
iko
kasema wewe?
nini?
hivi.
Mwalimu, hebu ngoja alijibu babao.
Haya, ngoja aongee,
Utamvumilia nini?
Ngoja
Nani kasema?
yote atayaongea.
kwanza niulize swali kwanza.
Muulize.
Mwalimu.
Kwa mfano mimi kanioa, njia zangu ndogo, yeye njia zake kubwa.
Ndio. Ehe.
Mimi yapasa nimkimbie. Ukiuliza yeye njia zake kubwa, yaani hiyo haiwezekani.
Piga chini mzigo. Sasa ina maana utapata maumivu, utapata maumivu maana yake ukisema umvumilie, na maana kile kitu kinachokukera.
Haiwezekani la.
Atazoea, si wa kwako.
Kuzoea vipi? Kitu unajua hata kwenye ndoa, unajua kwenye ndoa
Au kuna watu au kuna watu wanateseka katika ndoa huko na mizigo.
ipo hiyo.
Mtu ndoa yake anaona chungu,
Si ndio wapigwaji au
Hapo sikiliza.
lakini
wapigwaji wapo?
Sikiliza.
Sio kweli.
Wewe si unamuumiza, wewe si
mzigo wa mume wake anaona
Wapigwaji wapo.
anakuvumilia.
bwana.
Umesikia? Wewe si anakuvumilia.
Oya, kuna watu katika ndoa huko wanateseka, wameolewa na mtu mwenye mzigo.
Wazee wa mbuzi kwenye gunia wapo.
Ndio. Na utateseka kweli kwa sababu wewe si umenunua mbuzi kwenye gunia.
Yani sio kama unateseka.
Si umeelewa?
Wapo wazee wa taji la miba.
Hujatest mitambo.
Sawa.
Nisikilize mwalimu.
Umeelewa?
Alafu
Swali kawaulizeni, uliuliza hapo
Yani iko ndio iko hivyo kwamba mimi siwezi kwamba eti mimi nimeolewa na maumbile madogo.
Ndio.
Nikakukuta mume wangu yani kidogo maumbile yako na ya kwangu tofauti.
Ndio.
Mimi nikakimbia kwenye ndoa. Yani hiyo haiwezekani.
Yes.
Lazima nivumiliane na wewe.
Yes.
Yani kuna ndio maana kuna watu wengine wanakwambia hey, watu wana maumbile makubwa sio wamewekewa pete, wamewekewa vipi? Yani ziko njia ya kuweza kwamba mimi wewe nikakuhimili.
Ni kuhimili.
hapo
Bwana, au kuna pia kuna staili zingine bwana, mimi nikikaa hivi mume wangu namuhimili, nikikaa hivi mume wangu
Sasa
Bwana, mnasikia vitu bwana.
sasa hapo kwenye kuongezea nyama.
Kuna hizo style hizo.
Ngoja niongezee nyama hapo.
sasa uone
Mwalimu,
Kwa hiyo subiri.
shida hiyo, shida ya nini hiyo?
Ngoja niongezee nyama hapo.
hakuna shida.
Subiri.
Shida ya nini?
Kidogo tu.
mamangu anaweka sawa.
Mara akae hivi,
Duniani hakuna kitu
Subiri.
mara akae vile, sasa
kigeni.
Hakuna.
shida hiyo ya nini?
Hakuna kitu kigeni.
Haya, nyamaza, nyamaza. Sikia, sikia, sikia. Amesema hapa una maumbile makubwa. Zipo staili ambazo anaweza akakaa na akavumilia.
Iko hivyo.
Sasa iko
Zile za kuumiza
Na pia hata
Mimi
ataziacha.
nitakwambia
hapo kuna kitu
zinazomuumiza
Anaendelea, mtarudi.
kidogo cha kuongezea.
mfano
zinazomuumiza mimi ndo nataka sasa.
Subiri.
nisikilize.
Zinazomuumiza mimi ndo nataka.
Sasa hiyo sio ndoa, shari tena.
Sasa hiyo kwa sio ndoa.
Shari vipi?
Hiyo shari.
Mimi ndo na enjoy. Mimi ndo na enjoy. Yaani yeye ambazo anasema zinaniumiza.
Kwa maana wewe ukiwa
Nisikilize.
Mimi
kwa maana yeye akiwa anaumia.
Mwalimu, hakuna ndoa
ye
Mwalimu,
inayosema mwanaume tu ndo nataka niwe
Yeye akiwa anaumia.
nataka niwe hivi.
bora. Wote
Yeye akiwa
Haiwezekani.
wawili.
hapana, yeye akiwa anaumia atanilazimisha mimi niwe nafanya kulingana na yeye anavyotaka.
Aya, mmesikia jamani.
Sio kweli.
Sasa ndoa si watu wawili,
Anapotaka yeye.
Hii makubaliano.
mnakutana kati, mnazungumza, mnakubaliana.
Alafu hapo kwenye kuvumiliana.
Wewe umeongea kuhusu kibamia vizuri tu.
Tumekuelewa.
Sasa alafu hapo kwenye kuvumilia.
Yeye unataka wakikuta na kibamia aende kwa mwanaume mwingine? Si atakivumilia kibamia.
Sio hawezi kuvumilia maisha yote
Sasa sikiliza, hapo kwenye kuvumilia.
Kwa nini nisivumilie?
bwana.
Huwezi kuvumilia kitu kinachokukera kila
Unavumilia vipi upate utamu?
Mwalimu, ukiachana kuvumilia.
siku wewe.
Upate utamu unavumilia
Maisha ya kawaida.
Ndio nataka niwaambie, ukiachana kuvumilia kwa jibu hiyo.
vipi?
Ukiachana kuvumilia.
Kitu kinakukera kila siku unavumilia vipi?
Dunia haijaanza jana. Mwalimu, saizi kuna madaktari, kuna watu sijui yani watu wakiwaambia nina kibamia kama sijui kidole cha Mungu, watu wakasema njoo, watu wanakutibu mwalimu.
Ndoa za sasa hivi eti zina ficha mengi.
Ngoma inakuwa ndefu.
Unatoka unakuwa mwanaume na mke wako anakuenjoy tena.
Sasa shida yote ya nini hiyo?
Hiyo yote ya nini wakati ulikuwa unaweza kurefresh kabla hata hujaingia kwenye ndoa?
Hakuna kitu kinafurahisha kama kitu ambacho umekitengeneza, kitu unachokihitaji.
Sawa, sawa.
Mwanamke amepambana bana, mume wangu karudi kwenye wanaume wake.
Sasa
Kwani wanaume wangapi wanakuwa yaani
Shida
mimi nakuelewa.
kabisa minara haisomi?
Wewe kama unajijua.
Kuna wanawake huko wanavum
Wanawake wanaenda hadi kwa kina Mwamposa, wanaenda kwa
Kwenda kutafuta dawa hiyo.
Sasa mwalimu.
Mwamposa, mume wangu umeme hauwaki.
anahangaika na mume wake.
Sasa mwalimu, mbona kuna vitu vya ajabu
Ile ndo ndoa
sasa shida ya nini?
humu? Sasa wewe sikiliza, wewe kama unajua una kibamia
Hiyo
Shida ya nini?
na kinaanza kutibika kabla hujaoa. Kwa nini usitibu kabla hujaoa?
Kwa nini usitibu kabla ya ndoa?
iko hivi mwalimu.
Usubiri ukaoa ukamtie fedhea mtoto watu na mwanze kutafuta, piga simu
Eti shida ya nini kwenye ndoa?
Ile si
sio wapi.
Ndoa
fedheha.
Sawa.
sio sehemu ya kusolve matatizo.
Tuendelee, sawa. Tunarudi, tuendelee mama.
Sasa ndoa ni
Ni kuenjoy.
Sawa, tunarudi.
vipi
Ndoa ni kuenjoy.
Tuendelee mama. Mama tuendelee.
Na ndio maana unaambiwa ukiingia kwenye ndoa una ustahamilivu. Cha kwanza ustahimilivu ni huo kabla ya maisha, kwamba uvumilie utachokikuta chochote.
yeah.
Na ndio maana sisi kuna wale watu wa pwani huwaga tunafundwa kwamba kwenye ndoa, ndoa sio lele mama, kwamba ndoa unakwenda unakutana na hali, yani changamoto ziko nyingi sana.
Za ajabu.
Tena yani unaambiwa sio tuone sisi ndio mabibi zetu au mababu zetu wanatolea mifano. Usituone mimi na babu yako mpaka leo tunaishi. Tumepitia vingi.
Mambo ya ajabu.
yaani kwenye vitu vya kuvumilika
Kwa hiyo mimi nitachomkuta huyu kwamba ana umbile kubwa, wajibu wangu mimi nilistahimilie lile umbile lake,
kuna vitu havivumiliki.
Ndio.
kwamba mimi nikiona hivi nikikaa hivi mimi naumia, itanibidi nikikaa hivi mimi siumie. Na je, huyu nitavokaa hivi, je anaridhika? Na mwanamume kuridhika kwake,
Siliziki.
Siliziki.
nisikilizeni, mwanamume kuridhika kwa mwanaume ni pale anapomaliza mambo yake.
Subiri, mwanamke huyu yupo, anawajua nyinyi. Mshindo.
Yani ile ni kuridhika kwa mwanaume.
Ndio.
Je, huyu mimi nitavokaa hivi, je huyu atamaliza haya mambo? Na haiwezekani mimi nitavoamua mimi kujitenga, wewe usimalize mambo yako hata siku moja.
Yes.
Yaani haiwezekani.
Watu wanakukalia vitu vingi, staili zipo nyingi, watu watakukalia mtindo huo
Yaani haiwezekani.
Hizo nyingi ambazo sasa mimi na enjoy.
mwenyewe unamaliza.
Yeye ndo anaumia.
Mimi
Sasa kwa mfano, sikia, kwa mfano na ninavyozidi kumuelewa huyu.
Hapo inakuwaje?
Nyinyi mlisema mnataka kutesti mitambo. Moja kitu kinachofanya mtesti mitambo ni kuangalia ile size na kuangalia mitindo yake. Huyu mitindo yake panga boy, mtoto anaenda chini ya uvungu, mtoto anainuka juu, mtoto anachingisha tingisha, mtewele, mtoto mtamu.
Hiyo ipo. Hiyo ipo, hiyo ipo. Sahihi, sahihi.
Na pia tunaepusha mambo ya kwanza.
Tulia, tulia, sitaki na pia. Subiri, subiri. Lakini uzoefu wa ndoa mnaujua kwamba haya mambo alitoka kuongea hapa ndugu yangu, yanaweza yakatokea katika uchumba, katika namna ya kushawishiana ili muingie katika ndoa.
Yeah. Ndio.
Ukiingia kwenye ndoa ushamtumia, chini pashalegea, pamekuwa tepe tepe, chini panakaa chini pamelegea, utamkimbia.
Yeah. Unaanza wewe mwenyewe unaanza kumkataa.
Siwezi kumkimbia.
Lakini pia katika ndoa
Sasa mimi si ndo nimemfanya wewe hivyo namkimbia vipi?
Sikiliza, siwezi.
kwa hiyo ikitanuka ndani ya ndoa wewe unapwaya unabaki.
Mimi
Lakini si ilikuwa mpya. Ina
Kwa hiyo
mimi si ndo nimeharibu.
maana
ikiwa inapwaya ndani ya ndoa unabaki, utoki.
So mara ya kwanza mimi nafika imekaa sasa hapo sifedhei.
ilikuwa mpya, ilikuwa mpya, ilikuwa mpya.
Kwa hiyo kumbe wewe kuivumilia unaweza, lakini unataka kwanza uichoshe wewe.
Yani kwa sababu nishashawishika.
Sasa mimi naivumilia loichosha nani?
Mwalimu, kwenye sababu za kutengeneza wanaume kukimbia familia zao, kama mkuiweka mjue hiyo imo.
Sasa mimi niivumilia loichosha nani?
Watu walioanza kupiga toka kitambo zimelegea kwenye ndoa, shwa wanaenda
Wanaanza kuona. Lakini sikiza kweli scenario.
Sio kweli. Sio kweli.
Nataka mniambie kitu kimoja ili tuelewane vizuri. Nataka tuelewe kitu kimoja kwa pamoja wote tuweze kuja sawa na kuona haya mambo yanakaaje, si ndio? Nataka kuelewa sababu hasa inayopelekea watu kufikia hatma ya kusema huyu nataka nimuoe. Vipaumbele vyenu vinakuwa vya namna gani? Humo nadhani tunaweza tukachunguza chunguza tukapata vitu. Vipaumbele, nataka kusikia upande wa huku na upande wa huku. Nyinyi mnaosema kwamba lazima uonje utamu ndio uoe. Nataka kusikia vipaumbele vyenu wakati mnataka kuoa mwanamke ni vipi?
Kwenye upande wa kumtafuta mwanamke wa kuoa, tunaangalia tabia za mwanamke.
Tabia?
Mnaendana?
Zinaendana na mimi ninavyotaka na aina ya mwanamke ninayemtaka mimi.
Ndio.
Ushanielewa bwana?
Kingine ya pili?
Nikiona sahihi taangalia, naangalia engo nyingi, naangalia hata
Mapenzi,
Sasa nataka mu highlight zote jamani. Ya kwanza tabia. Hamna mambo ya kwanza tabia.
mapenzi,
tabia, mapenzi, ana mapenzi kweli na mimi?
Ya pili mapenzi, yani utamu. Mapenzi ya kupendwa.
Yani kama kweli ana mapenzi ya dhati na mimi ndo
Anakupenda. Ya pili malengo.
malengo yake yeah.
Ya tatu
na hilo je, ni mtamu ndo ile ambayo tunaliongelea hapa.
na mtamu.
Hilo pia.
Kwa hiyo faida mmezisema nne. Zinaweza zikawa nyingi kama unavyosema. Lakini tuseme kwa faida hizi nne, si ndio?
Ndio.
Faida ya utamu imezizidi hizi tatu. Kwa hiyo huyu mtu anaweza akawa na faida hizi tatu lakini utamu ukamfanya msimuoe.
Utamu unaweza ukavunja ndoa mzee, utamu usichukulie poa.
Inawezekana. Inawezekana. Uwezekano huo ni mkubwa sana.
Wewe vipi bwana?
Kabisa kabisa, yani bila
Utamu
Kwa hiyo
kupepesa macho.
unavunja ndoa.
vipaumbele, kwa hiyo tendo la ndoa, yani mapenzi ama seksi ndio kipaumbele chenu nyinyi katika
Katika
kipaumbele chetu
ndoa.
kitu ambacho naweza nikakwambia ni rahisi.
Ndio maana hata ndio maana
Yaani
Ndio maana nasema tendo la yani seksi, kufanya mapenzi ndio kipaumbele chenu nyinyi katika ndoa.
sio sisi, kipaumbele cha binadamu yoyote, tusifichane.
na ndo maana hata wewe umesema. Ndo maana iko hivi. Kwenye ile sex ile ndo tunarudi pale kwenye masuala ya kuvumiliana.
Sio umeelewa?
Sex ni jambo la kujirudia kwenye familia kama mke wako kila siku.
Ndio.
Wewe unataka kuniambia mimi niwe wa kuvumiliaga, tumvumilie. Niitwe kuvumilia.
Tulizungumza hapa kitu kimoja kwamba kuna uwezekano ukamkuta mwenzako hajakamilika, si ndio, ana madhaifu, lakini hakuna dhaifu lisilorekebishika. Amuhitaji kuchukua hiyo nafasi labda watu warekebishe madhaifu ukiyakuta ndani ya nyumba na namna hiyo kwa pamoja, kwa sababu ndoa si ya watu wawili.
Ni sawa.
Tatizo lako ni lake. Wewe unajisikiaje labda mwenzako akakukimbia kwa tatizo lako?
Ni sawa.
Si unajisikia vibaya?
Itakuwa
Kujisikia vibaya lazima ujisikie vibaya, lakini ndio mfano huwezi kulisolve.
lakini ndo ashakukimbia.
Unafanyaje sasa?
Kwa hiyo nyinyi vipaumbele vyenu ni hivyo, lakini tendo la ndoa ndio kipaumbele cha zaidi katika ndoa.
Yaani ndio. Ndio.
Sawa.
Ndio sosi yani.
Labda vipaumbele ni vipi ambavyo watu wanatakiwa vitazamie? Kiujumla watu wanatakiwa vitazamie kiujumla kwamba hivi bwana, ukivitazamia hivi ndoa utakayoingia itakuwa ni ndoa nzuri sana. Hawa wametuambia, si ndio, tendo la ndoa ambalo tuliongea mara nyingi sana. Pia tutaangalia hilo tendo la ndoa muhimili wake ukoje. Watu wapo katika ndoa miezi mitatu watu washiriki tendo la ndoa na maisha
na maisha yanaenda.
Wana shida.
yanakuwa,
Hiyo fedhea hiyo.
Maisha haiwezi kwenda hivyo.
yanaenda
Kuna shida hapo. Ukiona hivyo ujue kuna shida mwalimu.
Hiyo fedhea.
lakini nyumba inaendelea kuwa
kibinadamu,
Mwalimu,
nzuri.
Mna shida gani?
Hiyo fedhea.
Bwana nyinyi hivi nyinyi katika ndoa haya mambo nyinyi ni mageni kwenu?
itakuwa
hawa
Mageni vipi wakati
hajaoa.
vijana wadogo.
sisi tumeoa?
Watu ndio
Hawa kwa
Sisi
wanakaa
hawa.
tumeoa.
kwa wewe unapiga kila siku.
Mwalimu,
Ikiwezekana, kwani kuna shida gani? Hakuna limit pale.
kuna operation chache. Mimi nimeshuhudia
Sawa, tunawasikia hawa.
Hiyo kwa hawa ndo anaweza akakwambia.
natoa mfano.
Bwana, wewe unapiga kila siku?
Na mwalimu
Ni nguvu zako tu.
Haji Manara, wewe unapiga kila siku?
ndio mwalimu, nataka niende huko.
Sawa.
Nataka niwatolee jamaa mfano. Kwenye swala la mwisho umeongea hapo mwishoni kwamba kila siku lazima upige uwezo kama miezi mitatu. Inaweza kutokea, sio inaweza kutokea, inatokea sana. Kuna unaweza kupata ajali, umepata mshono ambao mshono daktari anakuambia miezi 6 Ndo yani hapo hamna kupiga una mke au una mke ni miezi 6.
Mama yangu.
Hamna kupiga.
Sasa kuna sababu.
Unaongelea kwanza, unaongelea maana hiyo ni emergency, huwezi
Ndio
Hapo kuna sababu.
kuchoka.
sasa hiyo emergency je?
Hiyo mnaweza mkaivumilia nyinyi
Hiyo ni emergency, unavumilia hata mwaka, hata ingekuwa mwaka.
Yaani hiyo sasa hata
na uende nje.
Yeah, inakwenda nje nategemea na wewe tunaamua mwenyewe.
sasa unaendaje nje wakati umeshauriwa usifanye?
Umeona wamekubali kumbe inawezekana.
Inawezekana sasa kuna emergency.
Hiyo ni emergency, sasa utalazimisha.
Mwalimu, achana emergency.
Hiyo ni kwa ajili ya afya.
Sasa maana subiri subiri kabla hujaondoka, kwa sababu hiyo uliyoongea ni kitu kizuri
Hiyo ni emergency.
Na hiyo inavumilika kwa sababu najua mke wangu atapona na kama kawaida.
kwamba umeona hao wanaweza wakavumilia. Ndio maana ile mlosema kwamba ukiolewa
Wanaweza.
Ndio nimesema
utaona ili tatizo linatuhusu, ila usipoolewa
Usipolewa huwezi kuliona.
hauwezi kuona.
ukipata, ina maana mwanamke angepata ajali mapema kabla hujamuoa, ina maana usingemuoa.
Unaoaje matatizo?
Ila umeona, ila kwa sababu
Unaoaje matatizo?
Unaoaje matatizo?
ukimuoa, kwa kumbe ukioa ndio inaweza ikawa fungate nzuri kwenu kwamba hapa
Sahihi.
Ndio.
mshajifunga, hamna mtu kutoka na mnavumiliana.
Na mnavumiliana.
Na inakuwa imekusaidia.
Na
Kwa kumbe ndoa ni moja ya tunasema ni ndoa ni moja ya muungano na ya kushinda vingi.
ya muungano.
Ndio.
Mkiwa katika ndoa mtavishinda vingi kuliko mkiwa mahawala.
Ndio.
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 Sawa?
Ndio.
Wamekubali.
Wale wale.
Ndio hicho anachokisema hawa kwamba msipooana afu mkafanya vitu vingi kabla ya ndoa itawafanya msioane.
Ndio. Umeona?
Yes.
Lakini kwa sababu si utamchoka mtu kakwambia tu bwana usinipigie
Ndio hivyo hivyo.
Kuchoka hamna.
simu, umemwacha.
Kuchoka hamna.
Sio kweli wewe.
Wewe vitu vizuri unavichoka vipi?
Wewe vitu vizuri vinachoka.
Na
Yaani vitu vizuri unavichoka vipi?
Vitu vizuri si ndio kile tendo la ndoa ndio vitu vizuri tu.
ndio vitu vizuri vyao.
Sasa vitu vizuri ndio maana nimekwambia sababu ziko nyingi, lakini kitu kikubwa ambacho mimi kinaweza kikanipelekea, si umeelewa, mpaka mimi nikaona da bwana huyu mtoto mimi siwezi kumwacha kutokana na nini?
Unaoa. Unaoa.
Vitu anavyonipa.
Sasa unaweza ukaoa alafu yale mambo unayopata nyuma
Mwalimu, kwani tunashuhudia
Si umeelewa?
usiyakute.
Sio kweli wewe.
wanawake wangapi mitaani huko?
Iko hivyo.
Wewe.
Sawa, sawa. Sasa na swali hili, subiri subiri.
Wazuri sana.
Nyinyi kabla mjajibu na swali hili. Nyinyi mmesema ni kitu kizuri kusubiri muoane ndio mshiriki tendo la ndoa.
Yes.
Ndio.
Si ndio? Hiyo mnaiwekea kwa wanawake wale ambao bikra, ama mwanamke huyo kishatumika na watu.
Yes.
Tayari mwanamke unataka kumuoa kishatumika.
Yeah.
Lakini wewe hutaki kumtumia, unasubiri ndoa.
Hebu labda aulize, hii swali mimi nimelipenda.
Yaani hiyo imekaaje?
Hebu aulize katujibu.
Unamzungumzia kwa bikra au kwa mtu ambaye kishatumiwa na wengine hapo unataka kumsubiria?
Ndo. Ngoja
Sababu unaweza ukawa
nimekuelewa swali lako zuri.
Umetusaidia mwalimu.
Swali lako zuri mwalimu.
unasubiri mfunge ndoa ndio mkutane, hapo mwenzako kashakutana na watu wengi.
Umeona unapoingia na unapoanza mahusiano na mwenzako, kwanza kuanza kumuuliza
Ndio. Kwanza kabla hujanijibu utarudi wewe. Nataka hilo swala unijibu wewe. Sawa.
Shukrani.
Kwamba wewe umeongea vizuri kwamba hiyo mada, si ndio? Sasa mwanamke ushatumika. Si ndio? Unadhani huyu mwanamke aliyotumika ni sahihi kumsubirisha mwanaume mpaka amuoe wakati yeye hamna surprise ya bikra?
Yani iko hivi. Unaweza, kuna wanawake wengine wanaweza wakashawishiwa kwamba siku ya kwanza bwana unajua wanaume wana technique nyingi.
Ndio.
Labda mimi siku ya kwanza nimeenda wenyewe wanaita ghetto.
Ghetto,
Nilipofika ghetto papatu papatu yule mwanamume akanilazimisha akaniweka.
Waya.
Sasa mimi tangia ile siku ile mimi nikaondoka nikasijataka tena kufanya kile kitu. Wako
Hujampenda.
Ukaona niliteleza.
wanawake wengine hao. Niliteleza. Wako wanawake wengine hao.
Hujampenda.
Kwamba nishaelewa sasa hivi tabia yao
Kwamba wakikuita ghetto
si mna ile kwamba ameshapata anachotaka sasa hivi kabadilika. Kwa hiyo sasa ushalijua unaona hili sirudie.
ili nisilirudie.
basi kurudia
Na unaweza
Hakumpenda.
kosa ni kosa.
ukafanya, yani kwa wanawake wa design wanaweza katokea mara moja tu yani kafosiwa akahataki tena akarudia ile kitu.
Kwa hiyo kumbe kutumika sio sababu pia ya mwanamke kujishusha thamani kuona mimi nishatumika acha nitumike.
Ni kweli.
Una uwezo ukawa uliteleza na umejifunza kwa makosa, badilika.
Uliteleza na nimejifunza, kwa hiyo inabidi
Kuendelea kutumika ndo tatizo.
Mwalimu, hapo hapo namuuliza swali. Wewe upo na jamaa. Umeelewa bana, umekutana na jamaa akakutongoza nini fresh. Sio umeelewa? Lakini huyu jamaa sharti lake hili moja. Anamwambia mimi mpaka nifanye tendo na wewe ndo nikuoe. Wewe utakataa utakubali?
Kuna mawili. Au unaweza nikakwambia kwamba mimi kama nina malengo yangu kwamba mimi sitaki kutumika mpaka niolewe.
Malengo yetu.
Mimi huwezi kunishawishi mimi ukanitumia.
Mwanamke anayejitambua hauwezi ukamtishia kwenye seksi.
Sasa umeona? Sasa si tatizo hilo.
Hawezi kunitishia hivyo.
Sasa uone kwamba tatizo hilo.
Si
Mwanamke anayejitambua
Sio.
tatizo hilo.
hauwezi ukamtisha kwa seksi,
Tatu kamtishia
Kwani
kwa sababu anajua wewe seksi wewe
ili sex.
mwalimu,
utaipata tu.
Utaipata tu, lakini ukishakurejea
Huo mzigo ndio
kwani
bila hivyo
unataka
kutaka seksi ni
upati.
kuuoa ukakae nao, hauwezi.
kumtisha mtu? Mimi si ndo nataka.
Hauwezi kukosa.
Mimi nina hamu na wewe.
Mwanaume anakutishiaje?
Basi
Sio umeelewa?
Au
Mimi nina hamu na wewe, atakataa.
usinioe.
mwanamke mwalimu anakuambia
Usinioe, nitaolewa na tena mwingine.
Sio kwamba kukutishia,
Kwa hivyo.
mimi mwalimu siongelea kwenye upande wa mwanamke tu, naongelea hata kwenye upande wa mwanaume.
mimi nina hamu na wewe.
Yaani mwanamke anakuambiaje? Yani bana, lazima tufanye ndio tukutane kwenye ndoa.
Ndio,
Yaani hau mwanamke anakuambia ni
Ili ajue yaliyomo yamo.
Hamna.
kitu gani? Wakati anaenda kupati hivi, mwalimu unatakaje kujua
Yamo nini? Anaenda kupata nini?
Yaliyomo yangu.
Asali iliyomo ndani kwa kung'ang'ana na hiyo chupa kwa kuipasua wakati kuna password ya kufungua hiyo chupa.
Ndio maana namuuliza huo, yeye anaweza kanunua mbuzi kwenye gunia?
Mwalimu, umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa unaenda
Password ya kufungua hii chupa watu
Unayo.
kupewa hiyo password.
wanakupa taratibu.
Unaenda kupewa nini?
Unaenda kupewa password ya kufungua chupa.
Sasa basi, kitu kimoja nataka hapa tukizungumze vizuri. Sawa. Tumeongea hivi vitu vingi na hii mada inaonekana kwamba kila mtu anafikiria kitu chake. Lakini kuna kitu pia nimekigundua. Hivi wanaume wakinyimwa, hii haiwezi kuwasaidia wanaume wakaoa.
Hapana.
Mwanaume anaweza akakaa bila kufanya lilo tendo.
Tunakimbia.
Sasa hapo kuna
Hatuwezi.
Inawasaidia.
hapo kuna
Sisi hatuwezi kukaza.
Inawasaidia sana.
Kama yani kwa mfano wanawake leo waamue kwamba hatutoi mchezo mpaka unioe, yani wanawake wote. Haina haja kwamba eti naondoka wewe unaenda kununua hapa, wote
Mwalimu,
kama
Sasa
wakiamua hivyo, mnafikiri kwamba
hapo sina kwa imetubidi.
kwa
subiri.
umesikia mwalimu?
Mnafikiri mtaoa mtoa.
inawezekana.
Hapo imetubidi.
Inawezekana kuoa kwa sababu tumewekea condition.
Kwa mwanamke akikaza inaweza ikawasaidia nyinyi kuoa.
Ndio.
Wote wakaze wote.
Hichi ndio ninachosema.
Yaani wote, wewe umesema wote.
Wakaze wote.
Hichi ndio ninachosema.
Dunia nzima wakaze.
Wanawake wengi.
Na hao mitazamo yao ni kwamba ili kuwe na ndoa, mitazamo ya hawa wamewaza kwa mapana. Ili ndoa ziendelee, usimpe mwanaume kitu ambacho anatakiwa kipate katika ndoa.
Yes.
Kwa maana kama mlivyosema nyinyi, kumbe wanawake wote wakiwanyima mtafanyaje?
Mnaweza.
Tutaoa kabla ya kuweka tutaoa.
Kwa hiyo
Lakini tukishaoa
Ila akininyima yeye kwingine nitapata.
sasa ili sasa wote wananyima.
Poa, mazingira yamenipelekea iwe
sasa issue inakuja hapa. Issue
Issue inakuja.
hivyo.
inakuja hapa. Wakitunyima wote, hatuwezi kuishi bila kuoa.
Tutaoa.
Tutaoa. Lakini baada ya kuoa ziko nyingi zitavunjika.
Utapewa.
Umeelewa hapo?
Sijui
Hatujaelewa.
Umeelewa?
tumesikilizana.
Hatujaelewa.
Si tutakuwa tumewekea condition.
Nirudie au
Rudia, hebu
Umeelewa?
Hawa watakuwa wamedhamiria
sijui
Tumewekea sio
kuvunja ndoa zao.
nirudie au nirudie?
mwalimu, si tumewekea condition.
Haya, tulia, tupate break kidogo bana.
Umeelewa?
Hii ni Kilinge cha Wanaume na mada ya leo tulikuwa tunaizungumzia, je, ni sahihi kufanya mapenzi kabla ya ndoa ama sio sahihi? Na kila mmoja amejitahidi kutetea mada yake, na wewe nakuomba endelea kucomment hapo, tuambie, je, ni sahihi ama sio sahihi? Kwa sababu gani ni sahihi na kwa sababu gani sio sahihi? Ni faida zipi unaweza ukazipata kama ikiwa sahihi ama sio sahihi? Mimi naitwa Mombe Crispin, baki na sisi hapa hapa. After break tunarudi. Sasa tunaelekea mwisho. Nataka kusikia kwa mara ya mwisho kutoka kwenu. Mnaiambiaje jamii ama mnawaambiaje watu wanaowatazama katika hiyo hoja yenu ya kwamba ni sahihi kufanya mapenzi kabla ya ndoa? Usahihi huo ukoje ili watu tuone umuhimu wake?
Sasa hii mwalimu, msimamo wetu sisi uko pale pale. Sisi tunaona bora kufanya mapenzi na mwanamke kabla, ili kuepusha vitu ambavyo unaweza ukakutana navyo kwenye ndoa, kuepusha migogoro ambapo vitu hivyo umeona bwana. Kwa mfano unaweza ukakutana na mwanamke ana maumbile makubwa, umeelewa bwana, maumbile makubwa. Sasa hapo unaweza ukavumilia vipi? Si umeelewa eh? Kwa hiyo ukikutana naye mapema unaweza ukasovu hicho kipengele, si umeelewa bwana? Unakutana na mwanamke azai, si umeelewa? Ungetesti mapema ungegundua kwamba huyu mwanamke azai. Na sababu nyingine mitindo, si umeelewa bwana? Mtu unapokutana naye mapema unajua kabisa bwana, huyu hapa anapendelea mtindo fulani, si umeelewa? Kwa hiyo pale labda unamfurahisha, umeelewa? Wewe unamfurahisha na yeye anakufurahisha, mnaenda kwenye ndoa, si umeelewa? Kwa hiyo sisi tubaki pale pale tu kwamba lazima kwanza utesti mitambo, umeelewa bwana? Lazima utesti mitambo ili uende kwenye hatua ambayo inafuata.
Kuna uhakika nayo.
Lazima kwanza hauwezi kwenda hatua inayofuata, hauwezi kwenda kuoa wakati hujajua yani hapa haja kufurahisha. Wewe unasema mimi nikusubirie, si umeelewa? Nikusubirie, kwani nikusubirie wewe bikra? Kwamba wewe hujai kufanya mapenzi huko nyuma, nikusubirie wewe bikra? Kwa hiyo mimi siwezi kusubiri kwa mtindo huo. Si umeelewa? Sasa nikusubirie nini wakati wewe sio bikra? Watu kibao huko washapiga. Sasa mimi nisubirie mimi na nini? Mimi na special gani?
Unasubiri alafu naenda honeymoon unakuta sio bikra.
Muona sasa? Kwa hiyo inakuwa haina maana yoyote. Kwa hiyo lazima nikague mzigo, nione bwana huu mzigo, kumbe sio bikra. Basi sawa, kama nimekubaliana nayo tunaenda hatua inayofuata. Kama naona mimi mzigo sio bikra, mimi natema, napiga chini, maisha mengine yanaendelea.
Na kwa upande wa wanawake pia anaenda kukutana mimi nikishamuoa, labda nina tabia za kufanya mapenzi kila siku, kwake inakuwa kero hiyo. Labda nina maumbile madogo, kwake simlizishi. Labda sina nguvu, naweza kufanya labda bao moja nimechoka.
Kwa kwamba yeye mwenyewe pia atajua madhaifu yako afu ataamua abaki ama
Hilo ndo
Ya hawa asibaki, na
aondoke.
kubwa, hilo ndo kubwa.
ingalikuwa tukikutana mapema kabla sijamuoa, angeweza kunifahamu kwamba yuko na mtu wa aina gani.
Angefanya maamuzi.
Kwamba ukimuoa afu akakutana na madhaifu yatamtesa
Ndio.
Inakuwa shida tena. Yaani anakuwa tayari kashauzwa mbuzi kwenye gunia. Watu wanajua na mume, kumbe mimi ndani ya bao moja niko sebleni na TV.
Chali.
kwa miezi mitatu mara moja.
Miezi mitatu haya, hilo bao moja lenyewe mpaka yeye aje kulazimisha. Akishanilazimisha bao moja naenda zangu sebleni, nimetulia.
Sisi tunaendelea kutetea mada yetu na kuendelea kuwapa darasa wanaume. Kwa mimi kwa upande wangu nimekaa sana upande wa wanaume kwamba kuto kufanya mapenzi, kuto kushiriki mapenzi na mwenza wako mpaka mnaingia kwenye ndoa, mpaka mnaingia kwenye mahusiano yenu, kitu ambacho kitawasaidia sana. Kwanza kitakujenga mwanaume kuwa mvumilivu na swala lolote litakalotokea wakati mkiwa kwenye ndoa. Na ndoa ni sehemu ya shida na raha. Jambo lolote litakalotokea baina ya wewe na mwenza wako, iwe kihisia, iwe kidini, yote mtaangalia namna gani mnaweza kulitatua. Mwanaume utakuwa mvumilivu. Lakini ukianza kushiriki kabla ya ndoa, utakutana na mwanamke ana kasoro ndogo ambayo mnaweza kuitatua, itakufanya umpoteze mama watoto wako, umpoteze mwanamke ambaye angeweza kufanya yenyewe wewe na yeye mfike kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo tujitahidi tu wavumilivu. Mwanamke amekukazia, kuwa mvumilivu, muoe, muweke ndani, iwe mali yako. Kwa nini utake kubomoa chupa wakati chupa unaweza ukachukua open ukafungua ili unywe hiyo soda taratibu? Kwa hiyo nawashauri wanaume wawe wavumilivu mpaka kuweza kuwapata wanawake sahihi bila kushiriki kwenye tendo la ndoa.
Sawa.
Na mimi nawasa wasichana wenzangu au wanawake wenzangu kwamba inafika stage kwamba tujitambue. Sisi tukiweka msimamo kwa wanaume tunaweza na tuna yani na watatuoa. Mfano tukisema kwamba tusiwape, yani tugome wote kutokuwapa, hawa lazima watatuoa si. Na ndio maana kuna changamoto nyingi zinatokea kama mimba za utotoni, kubakwa bakwa ovyo, kuwa na masingomaza wengi mitaani wapo kutokana na hili tatizo la kuto kujiachia kihisia. Mtu akitufuata sisi tunampa tu. Kwa hiyo jamani, tujichunge, tunaombeni kwamba tukaze uzi ili mradi kwamba wanaume waweze kutuoa.
Kwamba mkiwapa kabla ya
Tukiwapa kabla wana mawili, kutuoa ama kuto kutuoa.
Na wengi inakuwa
Lakini tukikaza kamba watatuoa tu, na yani ile mimba za utotoni hapa na hapa, masingomaza wengi watapungua. Iko hivyo.
hayo ni maoni ama ni hoja za wajumbe wangu hapa katika Kilinge cha Wanaume. Mambo mengi yamezungumzwa na hapa mwisho kila mmoja ameongea jambo lake kuelekea kwenu nyinyi. Sasa pointi inabaki kwenu nyinyi. Unafikiri ni sahihi ama sio sahihi kushiriki kufanya mapenzi kabla ya ndoa? Lakini kiujumla tu, pamoja na wote tuliwasikiliza, bado narudi kwenu nyinyi kama jamii, kama wazazi. Hivi vitu vinatakiwa vianzie katika ngazi ya kijamii, ngazi ya familia. Kuna maadili mengi sana ya kuweza kuyarekebisha katika familia zetu. Tunaona hata wazee wetu wa zamani, hapa watu wameongea mambo mengi kwamba unaweza kumkuta huyu kibamia, unaweza kumkuta huyu njia yake kubwa, unaweza kumkuta huyu ajui mitindo. Lakini moja ya kitu kilichofanya ndoa nyingi za zamani ziweze kudumu, mwanamke alimjua mwanaume mmoja tu, si ndio? Kwa kama akimkuta na kibamia, anaamini wanaume wote wana hicho hicho kibamia. Kwa nini? Kwa sababu hajapita kwa wanaume 10. Tofauti inakuja kuharibu ndoa za watu wengi, mwanamke anawajua wanaume 20. Kwa hiyo akimpata 21 anaona huyu yuko tofauti na 18, inamfanya amuone mwanaume dhaifu. Lakini pia hata kwa wanaume hivyo hivyo. Kishapita kwa wanawake 60, kwa akikutana na mwanamke wa 61 anaona huyu yuko tofauti na mwanamke wa 50. Kwa hiyo kama wote tukaweza kuweka maadili yetu vizuri kuanzia katika ngazi ya jamii, ngazi ya familia, wazazi bado tutuwatupe watoto. Tumeona watoto wetu sasa hivi wanaanza mahusiano ama wanaanza kufanya mapenzi wakiwa bado wadogo kabisa. Alisema pale dada yangu, mimba za utotoni, mtoto mdogo na yeye ana mtoto na bado hajaolewa. Unakuta mwanamke ana watoto wawili yuko nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu anakutana na wanaume wenye mitazamo kama waliosema ndugu zangu hapa, wanataka kukuonja kama una mtoto ama unazaa uzai ama mtamu sio mtamu. Akikuta sio mtamu kisha kuachia mimba, mimba ya utotoni ipo nyumbani. Kwa hiyo dakika ya mwisho inabidi kila mtu awe na akili kichwani mwake. Hawa wamesema kwa upande wao, ni kweli wapo wanaume wanataka kukuonja ndio wakuoe. Wapo na uwezi kuwazuia wakiamua. Lakini wewe mwanamke kama unataka kuendelea kuwa na thamani yako na una malengo yako, basi hakikisha huogopi nguvu zao wanazozitumia kwamba usiponipa sikuoi. Weka misimamo yako, weka mikakati yako. Wazazi washaurini watoto wenu faida za kujitunza, kujilinda mpaka wakati sahihi utapofika ama mwanaume sahihi atakapofika. Nadhani kila mmoja ana mapana yake ya kuelewa. Kuna mambo mengi tumezungumza na umeweza kujifunza. Ulikuwa na mimi Mwombeki Crispin, nilikuwa pamoja na Master Mukoko, Haji na Mama Swaila. Tumeongea mengi na uhakika umenufaika nao na umefaidika sana. Kama bado hujasubscribe, subscribe kwa sababu kuna vipindi vingi vizuri vinakujia na vya kukufundisha wewe. Pia usisahau kushare na kucomment ili watu wengi wapate kujifunza na sisi tusikie maoni yako. Wewe mwenyewe unasemaje juu ya huu mjadala? Hadi wakati mwingine tena, mimi napenda tu nikuage. Bye bye.
Igwe.
Igwe, Igwe. Ndoa za masingo mother zinadumu. Ndoa ya
Anajua kabisa kwamba huyu mwanaume mwanamke kama mwanamke, lakini kwa
mwanamke mwenye mtoto lakini ndio huyo mwenye tabia njema.